Serikali imekamilisha maandalizi yote ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mnamo Novemba 27 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukamilisha zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la mkazi katika kitongoji cha Msimbazi kilichoko katika kijiji cha Misigiri wilayani Iramba mkoani Singida,Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba amesema tayari serikali imetoa fedha yote kwa ajili ya uchaguzi huo kwa kutumia mapato yake ya ndani.
Serikalini hatujauchukulia poa. Kwa hiyo masuala yote ya maandalizi hasa yanayohusisha na masuala ya fedha, mtiririko wake umeenda sawa sawa, kila linalotakiwa fedha yake imeshatoka. Kwa hiyo maandalizi kwa mara ya kwanza nchi yetu imesimama kwa miguu yake kukamilisha masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo kauli ya kwamba tusiuchukulie poa hivyo hivyo na ndani ya serikali hatujauchukulia poa. Maandalizi yake yote yameenda kamili kabisa. Maandalizi ya kuboresha daftari kama hivi, lakini na maandalizi yenyewe ya kupiga kura. Kwa hiyo kwa upande wa maandalizi kila kitu kimeenda vizuri. Sasa rai yangu na mimi kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema, mwafikishie wananchi wa wilaya ya Iramba hapa tulipo, lakini mkoa wa Singida na kote ambako mikoa mingine ambako wanashiriki kama ambavyo tunashiriki sisi hapa, wajitokeze kuboresha daftari na wajitokeze kupiga kura. Na
Wataka wananchi kuhakikisha wanajitokeza kujiandikisha na kupiga kura kwenye uchaguzi huo wa serikali za mitaa, huku baadhi ya wananchi wakiitaka serikali kuongeza hamasa ili watu wenye sifa waweze kushiriki zoezi hilo.
Zoezi la kujiandikisha linaenda vizuri, linaenda vizuri kabisa kabisa. Nikiwepo mimi mama wa mtaa nahamasisha sana wanawake wenzangu kuja kujiandikisha. Hata sasa bado natoa wito wajitahidi, maana siku zilizobaki ni chache.
Nafikiri ni wale tu wenye vitu wa vitongoji kuendelea kupiga mbiu ngoma zile kuwatangazia wananchi, kwa sababu siku zilizobaki ni chache. Yaani kuanzia leo labda tuna siku 5 tu mbele. Kwa hiyo tunawaomba wale wenye viti waendelee kuhamasisha wananchi ili waweze kujitokeza kwenye uandikishaji wa daftari hili, ili siku ile ya tarehe 27 waweze kutumia haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa.
Kutoka mkoani Singida, Edna Malekela.